والصلاة والسلام على رسولنا ورسول رب العالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. معاشر الأحبة، قبل ya kuanza darsa yetu kuna tambih napendelea kuitoa. Hafidhakum Allah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikisali. Na bila shaka hatukumuona mtume wetu alayhi salatu wassalam akisali, lakini wanafunzi wake ambao ni masahaba radhiyallahu anhum wa ardahum walitunukulia sala ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tambihi yenyewe ni kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amarana alla nusalliya illa wa baina aydina sutra, tusisali isipokuwa mbele yetu kuna sutra. Akasema kwa lugha ya kutuamrisha, la tusallu illa ila sutra, musisali isipokuwa mbele yenu kuna sutra. Kwa nini? Kwa sababu shaytan ni mwenye kumshughulisha mwanadamu, na shaytan ni mwenye kuchezea swala ya mwanadamu endapo hataweka mbele yake kizuizi cha aina yoyote, kizuizi ambacho kwamba ni chenye kutambulika kisheria. Fa Allah Allah maashara al-ahibba, tukiwa ni wenye kusali tujitahidini kuweka sutra mbele yetu. Wajazakumullahu khairal jazaa. Qala al-Imam an-Najdi alayhi rahmatullah, shurutu kalimati at-tauhid. Imetangulia katika darsa zilizopita baadhi ya majina yanayofungamana na jina la tauhid, kalimatu at-tauhid. Kadhalika qulna tusamma bikalimati at-taqwa, وهكذا تسمى بالعروة الوثقى، وهكذا تسمى بالكلمة الباقية. Leo hii Sheikh rahimahullah atataja ya kwamba yoyote katika wanadamu watakapotamka la ilaha illa Allah, basi kalima kama ile haitakuwa ni yenye faida wala haitakuwa ni yenye matunda kwa wao mpaka watekeleze masharti ya la ilaha illa Allah. Qala walaysa almuradu qawluha billisan ma'a aljahli bima'naha, fa inna almunafiqina yaqulunaha wa hum tahta alkuffar fi ad-dark al-asfal min an-nar ma'a kawnihim yusallun wa yatasaddaqun, walakin almurad qawluha ma'a ma'rifatiha bilqalb. Asema rahimahullah, makusudio ya hii kalima ya tauhid si kutamka na kusema la ilaha illa Allah hali ya kuwa mwanadamu hajui maana ya la ilaha illa Allah. Si makusudio, bali makusudio ni wewe kutamka la ilaha illa Allah hali ya kuwa waelewa maana iliyobebwa na kalima ya la ilaha illa Allah. Asema kwa sababu ya wanafiq, na munafiq ni yule ambaye kwamba yudhhiru alislam wa yubtinu al-kufr, ni yule ambaye kwamba anadhihirisha Uislamu na anaficha ukafiri, iyadhan billah. Walikuwa wakitamka mbele ya Mtume alayhi salatu wassalam kalima ya tauhid la ilaha illa Allah, hali ya kuwa wao wako chini ya makafiri, waliyadhu billah. Kwa hiyo wanafiq haikuwasaidia wao kalimatu tauhid, maa annahum au maa kaunihim yusallun, pamoja ya kwamba wao walikuwa wakisali, wayatasaddaqun, na wakitoa sadaqa, walakin almurada qawluha maa ma'rifatiha bilqalb, lakini makusudio ni kutamka la ilaha illa Allah hali ya kuwa wewe waelewa maana ya la ilaha illa Allah.
Kwa hiyo sharti la kwanza, ndugu zanguni Waislamu, inayobebwa na hii kalima ya la ilaha illa Allah ni maarifatu maanaha, ni wewe kuelewa maana ya la ilaha illa Allah. Na maana ya la ilaha illa Allah ni la maabuda bihaqqin illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo maana ya la ilaha illa Allah. Na ni lazima tutamke, ikhwani fillah, na tuongeze neno kwa haki, kwa sababu vinavyoabudiwa katika huu ulimwengu ni vingi sana, kama alivyoelezea Allah tabaraka wa taala, dhalika bi anna Allah huwa alhaq wa anna ma yad'una min dunihi albatil. Kwa hiyo hapana mola apasaye kuabudiwa, lazima uongeze kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu vinavyoabudiwa ni vingi, lakini viabudiwa kwa batil, na anayeabudiwa kwa haki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sharti la kwanza ni alilmu, ay alilmu bimaana kalimati at-tauhid, ni kuisoma na kufahamu maana ya kalima ya la ilaha illa Allah. Qala thaniyan, sharti la pili, wa mahabbatuha wa mahabbatu ahliha wa bughdhu ma khalafaha wa muadatuh, ni kuipenda hii kalima ya la ilaha illa Allah na kuwapenda watu wake, yani wale almuwahidun. Kadhalik kuchukia chochote kinachopingamana na kinachokhtalifiana na kalima ya tauhid, na kadhalika kuwachukia na kuwaweka mbali wale wanaokhalifu kalima ya tauhid, yani washirikina. Uipende tauhid na uchukie ushirikina, na uwapende watu wa tauhid na uwachukie washirikina. Hii kadhalika ni sharti miongoni mwa masharti ya la ilaha illa Allah. Ukiwa wewe watamka la ilaha illa Allah, lakini washirikina wakawa kwako wewe ni sawasawa na wale wanaosema la ilaha illa Allah, bado haujakuwa Muislamu, bado haujakuwa Muislamu. Au wewe watamka la ilaha illa Allah, lakini jambo la ushirikina kwako wewe ni jambo sahali, bado la ilaha illa Allah na kalimatu tauhid haina faida kwako wewe. Na Mola wetu Jalla wa Ala asema kuelezea sharti kama hili, wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada yuhibbunahum kahubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah, na wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala wao wana mapenzi makubwa kwa Mola wao subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Allah tabaraka wa ta'ala asema kuelezea sharti kama hili ya kwamba ni wajib kwako wewe kukaa mbali na washirikina na ushirikina. Qala la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu, hauwezi katu ukawapata wale waliomwamini Allah tabaraka wa taala na siku ya mwisho wakawa wao ni wenye kuwapenda wale wanaompiga vita Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake alayhi salatu wassalam, ambao nani? Ni washirikina. Kwa hiyo hili ni sharti la pili. Sharti la kwanza ni kuelewa na kufahamu maana ya la ilaha illa Allah, kwa sababu ukielewa maana ya la ilaha illa Allah ni vigumu kwako wewe kuingia katika makatazo na mambo yanayopingana na la ilaha illa Allah. Lakini ikiwa wewe watamka la ilaha illa Allah na haujui maana ya la ilaha illa Allah, ni rahisi kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu maana ya la ilaha illa Allah ni kwamba wewe wapeleka ibada zako zote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na waitakidi ya kwamba yeye peke yake ndiye anayestahili kuabudiwa. Kwa hiyo ukijua maana kama hii, huwezi ukachukua ibada ukampelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ikiwa haujui hii maana, wewe utasema la ilaha illa Allah usiku na mchana, lakini waweza ukampelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala Ibada ikawa ni 0%, haina maana la ilaha illa Allah. Sharti la pili ni kuwa na mapenzi na hii kalima na kuwa na mapenzi na wale waliotamka hii kalima kikweli. Qala rahimahullah thalithan, sharti la tatu, kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, man qala la ilaha illa Allah mukhlisan, wa fi riwaya khalisan min qalbihi. Sharti la tatu ni al-ikhlas, kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada zako. Hii kalima baada ya wewe kusema la ilaha illa Allah lazima uwe na ikhlas, ibada zako uzipeleke kwa Allah tabaraka wa ta'ala, wala usimshirikishe Allah jalla wa ala na kitu chochote, la malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Naam, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema ala lillahi ad-dinul khalis. Kadhalika Allah tabaraka wa ta'ala anasema tena kumwamrisha Mtume alayhi salatu wassalam, fa'budillaha mukhlishan lahu ad-din, muabudu Mola wako, lakini muabudu Mola wako hali ya kumtakasia yeye dini. Makafiri wa Kiquraish, ndugu zangu Waislamu, kama itakavyokuja, walikuwa na ibada, walikuwa wakisali, walikuwa wakichinja, walikuwa wakienda umra, wakifanya haji, wakitoa sadaqat, walikuwa wakifunga kadhalika baadhi ya saum. Lakini kwa nini Allah tabaraka wa taala akahalalisha damu zao, akahalalisha mali zao na wake zao, na wakawa wao ni makafiri hali ya kuwa wao ni wenye kutekeleza ibada tofauti tofauti? Aljawab, jawabu ni kwamba ma akhlasu tilkum alibadat lillahi subhanahu wa ta'ala, wao hawakumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala zile ibada. Walikuwa wakimwabudu Allah na kadhalika wakati huo huo walikuwa wakiwaabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan alibra an takuna hadhihi alibadat التي نتقرب بها إلى الله جل وعلا خالصة لوجهه الكريم. Mazingatio ni kwamba haya matendo na hizi ibada ambazo kwamba tunamwabudu Mola wetu, kama vile kuchinja, kuswali, kufunga, kutegemea, kuweka nadhiri, tumpelekee Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Barakallahu fikum. Qala rabi'an wa fi riwayatin, sharti la nne asema na katika riwaya nyingine, sadiqan min qalbi. Unapotamka la ilaha illa Allah ni lazima uwe mkweli, usiwe kwamba wewe umelazimishwa bana silimu ama sema la ilaha illa Allah. Abadan, la budda an takuna sadiqan ma'a hadhihi alkalima fi qalbik, lazima uwe mkweli katika moyo wako kwamba wewe waitakidi kwa ulimi wako na kwa moyo wako kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa illa sara al-insan wal-iyadhu billah min al-munafiqin, wa illa vinginevyo atakuwa mwanadamu hana tofauti na wale wanafiq. Limadha? Kwa sababu wanafiq walikuwa wakitamka la ilaha illa Allah, lakini katika mioyo yao hakuna kitu, hawaitakidi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa peke yake. Kwa hiyo lazima mwanadamu awe mkweli katika hii kalima. Wa liajli hadha qala rabbuna subhanahu wa ta'ala, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim فلا يعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. خامسا شرط لتانو، قال وفي حديث آخر، نكتك حديث ينجين أسيما متوم صلى الله عليه وآله وسلم، من قال لا إله إلا الله وكفر بما يعبد من دون الله. شرط لا تانو إخواني في الله، ndilo sharti la mwisho ambalo kwamba tutamalizia nalo, ni mwanadamu atakaposema la ilaha illa Allah Ni lazima akatae, ni lazima akanushe, lazima akufuru yale yote yanayoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana katika surati al-Baqara Mola wetu akasema faman yu'min billah au faman yakfur bit-taghut wa yu'min billah. Allah subhanahu wa ta'ala akatanguliza kwa kusema waman yakfur au faman yakfur bit-taghut wa yu'min billah, na yoyote ambaye kwamba atakufuru yale yote yanayoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala kisha akamwamini Allah tabaraka wa ta'ala, huyu ndo atakuwa ni Muislamu wa kisawasawa na mu'min wa kisawasawa. Au wewe watamka la ilaha illa Allah na yule anayeabudu sanamu na yule anayeabudu kaburi na yule anayemwabudu mtume au malaika, kwako wewe wakawa ni sawa, lissa ma sirta mu'minan, bado haujakuwa muislam wala haujakuwa mu'min. Kwa hiyo ili uwe muislamu lazima kadhalika hili sharti ulitekeleze. Sharti gani? Alkufru bikulli ma yu'badu min duni llah, ukengeuke, ukanushe na ukatae kila kinachoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala rahimahullah ila ghairi dhalika min al-ahadith الدالة على جهالة أكثر الناس بهذه الشهادة أي بشهادة التوحيد. Hadithi nyinginezo zilizokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam zinazoelezea namna gani watu wengi hawafahamu maana ya neno ya tauhid. Kwa hiyo tauhid maana yake, ikhwani fillah, kama ilivyotangulia ni la maabuda bihaqqin illa Allah, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu ndio ufunguo wa nini? Wa pepo. Alikuja bwana mmoja kwa baadhi ya wema waliotangulia akimwambia, kwa nini nyinyi mwakufurisha watu maana kalami, wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ashasema ufunguo wa pepo ni kalima ya la ilaha illa Allah. Huyu imam akamwambia, kila ufunguo una nini? Una meno. Au kuna ufunguo uko straight? Kila ufunguo una meno. Kwa hiyo meno ya ufunguo wa kuingia peponi ni haya masharti ya tauhid. Kwa hiyo kalima ya la ilaha illa Allah ndiyo ni ufunguo wa kuingia peponi, lakini huu ufunguo una meno. Meno yake nini? Ni haya masharti tuliyoyataja: al-ikhlas, al-mahabba, as-sidq, kadhalika al-kufru bi kulli ma yu'bad min duni Allah subhanahu wa ta'ala. As'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawl thumma yattabi'una ahsanahu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa barakallahu fikum.